Elewa roho kwa kitabu cha Mwanzo, maana ndio neno roho linaanza kutajwa. Huku kwingine, my friend, kama wewe ni mhubiri unaumiza mioyo ya watu, unawahubiria vitu havipo kabisa. Narudia, Biblia yote, acha niishike vizuri. Hii Biblia yote hii na vitabu vyote vilivyomo humu ndani, kama kitabu cha Biblia yote, kitabu cha kwanza kinaitwaje? Genesis. Kama umekosea ufafanuzi wa kitabu cha Genesis, utakosea wapi? Utakosea mpaka wengine wanarukia kitabu cha Ufunuo Yohana, kisha nikaona mnyama, huyo mnyama ni Obama, sijui sita sita.
Ufunuo wa Yohana.
My friend, wacha mbwembwe.
Na
Kaa chini utulie. Obama yuko kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana. Walisema Obama ako wapi leo? Trump ndio wako. Unajua Trump ni Mkristo. Sasa simumuweke hapo tuone.
hadi Pope.
Unajua shida watu wakiona mtu akiwa mkali kama Trump wanasema si Mkristo. Nyinyi ni wajabu tu. Ndio sababu hata Ruto ni Mkristo, kwa sababu bila mambo inaenda mnasema huyu alijifanya ni Mkristo ana Biblia. Hatupimi watu kwa namna ya matendo yao wewe.
Hata Museveni.
Hata wewe mwenyewe umeokoka lakini matendo inakuletea shida. Hao wanataka kuangalia wengine wanasema, "Unajua huyu si Mkristo, tulifikirianga ni Mkristo." Wale Wakristo wanakaje? Ndio wakosei.
Tena amekosea kabisa.
Trump anabaki na msimamo. Mtu akiwa na kwa nchi yake anafaa kuwa na msimamo wa kutosha. Watu wenye hawaleti faida kwa nchi pia anaweza kuambia mkae kando kidogo, mfunguke akili alafu mrudi. Kwani shida iko wapi? Alafu pia kumbukeni utawala wa kutuongoza nchi si wa kiungu. Si kweli? Si wa kiungu. Hawezi enda kuongoza hapo maombi ya Biblia, unaongoza taifa, unaambia unajua sasa tunaenda taifa limepepa wafuruku, watu wana vichwa 10, wana mambo mengi, lazima unyoshe kiboko, lazima wapee sheria ndio watii.
Ati katika wimbo wa taifa useme ni maombi.
Ati
Uachane na wimbo wa taifa.
ndio sababu wimbo wa taifa ukipigwa kila mtu unasimama straight. Unaona tu taifa likikosa kitu kinaitwa sheria, hata hapa hatuwezi kaa. Hakuna mtu atakuwa na mke wake. Kama taifa halina sheria, mke wako ni wa kila mtu, mume wako ni wa kila mtu. Kazi yako si ya kwako. Mwingine anaweza akakuja akwambia hebu toka na mimi nikalia hapa hata mimi nipate pesa leo. Utamshtaki wapi? Yeah. Barabara mwingine anaenda wrong side kama watu wa nduthi. Yaani watu wanaenda huku na yeye anaenda kwingine. Kwenye roundabout watu taa imesimamisha watu. Watu wasimame, mtu wa nduthi anapita. Ndio sababu taifa linatusaidia, na ndio na sababu hao wale watu wanaitwa maraisi ni watumishi wa Mungu ambao wanamsaidia Mungu kukushika wewe. Unajua watu wengine hawezi shikika Matthew mpaka atakapopelekwa gerezani ahubiriwe injili akiwa gerezani ndio aokokee huko. Wanacheza wewe. So elewa hiyo mambo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hili neno verse 2. Nasoma verse 3. Mwanzo 1:3.
Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
So angekuwa mimi kwa hili somo nitakuwa na make sure na andika notes vizuri, nafuatilia vizuri ili nielewe mambo yanayotajwa kwenye kitabu cha Mwanzo ina maana gani. Kuna mambo ya giza, kuna nuru, kuna maji, kuna roho, kuna miti, kuna shamba la Edeni, kuna ndege wa angani, wa baharini, wa nchi kavu. Kwa nini hizi vitu zote? Kuna mito ikatokea kwenye Edeni, mito sijui ni mingapi, inatajwa majina, kuna safina, ndio nini? Kuna karika, ndio nini hizi vitu? Kuna mnara wa Babeli. Tafuta kujua leo. Haleluya.
Ama tafuta kujua kwenye masomo haya yetu ya mwaka huu. Glory to God. So, tunaona neno roho linatajwa kwenye Genesis chapter 1 verse 2. Ndio mara ya kwanza neno roho kutajwa. Ni kweli? Limetafsiriwa kutoka kwenye hili neno la Kiebrania ruach. Inasemaje? Soma tena kwa Kiswahili. Na usome KJV.
Mwanzo 1, mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso
Sura inatajwa kisa, kuna utupu, kuna ukiwa. Ndio nini hizi?
Juu ya uso wa vilindi vya maji.
Uso wa vilindi vya maji ndio nini?
Roho ya Mungu ikatulia juu ya
Roho ya, hilo neno roho ya Mungu, hilo neno roho ndio neno ruach.
Ikatulia juu ya uso wa maji.
Kutulia ndio kufanya nini? Ndio maswali. So, hili neno ni neno ruach. Neno ruach kwenye Genesis chapter 1 verse 2 linamaanisha wind, wind, wind ama breath. Breath. Ama air. Air. Air hii hewa. Air, air.
Upepo yani.
Ya upepo. Alafu kuna pumzi. Unaweza andika kwa Kiswahili pumzi, hewa. Pumzi, hewa. Ndio neno ruach. Kimsingi ni lenye kuelezea kila ambacho hakionekani. Kimsingi neno roho linaongelea, yani ili neno ruach ambalo ndio roho inaongelea kitu kisichoonekana kwa macho ya damu na nyama. Unaweza ona hewa? Unaweza ona upepo? So unajuanga tu upepo upo. Lakini haujui, huwezi kuona, si ndio? Huwezi ona katika, huwezi kuona kitu chenyewe physically. So neno roho inaelezea maisha yasiyoonekana. Roho ya Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Hilo neno roho linaelezea kisichoonekana. Ni uhalisia usioonekana. Yaani kitu kipo lakini hakionekani. Samuel, neno roho linaongelea kitu ambacho kipo lakini huwezi kukiona. Lakini kipo. So tukizungumzia roho wa Mungu, yuko hapa katikati yetu, yuko ndani yetu, lakini hawezi onekana. Na ukifanya operation, siku moja natafuta, itabidi tufanye operation tumtafuta huyu roho anakaanga wapi ndani ya mtu. Ha? Wangapi wataniunga mkono kwa hilo? Na tutaanza kufanya operation nani kwanza? Maana tunafaa tufanye wale wameamini. Mimi? Sasa hawezi kuwa mimi kwa sababu mimi ndio nasimamia operation. Mimi nafikiria Matthew.
Nitakubebea makasi.
Mkubwa ndio anakuwa example.
Nitakubebea makasi.
Eh?
Mkubwa ndio anakuwa example.
Si mkubwa ndio daktari anafaa achunguze na kuambia yu anaketi hapa, ndio huyu, ndio huyu, tumempata yuko hapa. Eh? So roho ni uhalisia usiofanya nini? Usioonekana. So hili neno roho linaongelea pumzi, hewa. Pumzi, hewa havionekani. Huwezi ona pumzi, huwezi ona hewa. Hata mtu akifanya hewa hiyo pumzi inatoka, lakini huwezi ona na haiwezi shikika. So mara ya kwanza neno roho lilivyotumika, lilitumika kuelezea shughuli za Mungu. Hicho ndio kitu nafaa unote. Mara ya kwanza kwa Biblia yote. Mara ya kwanza neno roho kutumika, lilitumika kwa ajili ya shughuli za Mungu. Lilitumika kuelezea shughuli za Mungu kwenye Biblia yote. Kwenye limeanzia. Yaani kwenye Biblia kwenye tunaanza kuona neno roho lina maana gani ama linaongelea nini? Tunaona linaongelea kuhusu shughuli za Mungu. Linaongelea activities of God. The activities of God. So So ni muhimu kuelewa kwamba kitabu cha Mwanzo mwandishi ni Musa. Kitabu cha Mwanzo mwandishi ni Musa. Musa ndio ameandika kitabu cha Mwanzo, ambapo alipokea katika kitu kinachoitwa, tulisema kinaitwa oral tradition. Kitabu cha Mwanzo Musa akiandika, anaandika kwa msingi wa, alikuwa na mambo ya tamaduni zao wakati ule, ilikuwa ya kuhadithiana, kuelezeana kisasi kwa kisasi. Kisasi hiki kinaelezea hawa mambo yaliyokuweko, hiki kinaelezea hawa mambo yaliyokuwepo, so ilikuwa ina run hivyo. Alafu unajua uzuri ni kwamba mtu mmoja kwa vitabu hivi, ngoja nisikimbie mbele tufike tu hapo. So alikuwa anatumia oral traditions. Zamani kulikuweko na masimulizi ya kisasi hadi kisasi. Kisasi kinakuwa na masimulizi alafu kinaelezea kisasi kingine mambo yaliyotokea kwao. Ni kama sisi mambo yetu tunaelezea kisasi cha wakati wetu, yaani cha wakati huu. Maana ndani ya unaona wakati wetu na wakati wa Gen Z kunakaa kama kuna vitu tofauti, si ndio?
Hii kuna vitu.
Ya kuna vitu tofauti. Wakati wetu shuleni viboko na chapwa mambo, alafu pia kulikuwa na mambo ya kutii wazazi, unaona? Unapoamkia nani ukikutana na mzazi unamsalamia, unaona habari ya asubuhi, unaona? Ulikuwa na heshimu mzazi, ukiona mama wa mtu ama baba wa mtu unamheshimu. Baba wa mtu angekupiga viboko tu kama umekosea. Hata uko ungetamka jina lake, si ndio? Wakati wetu. Saa hii Gen Z, my friend.
Mzae.
Vipi wewe mzae bwana?
Tuheshimiane.
Hebu nipeni salamu moja ya Gen Z. Akisalamia mzae. Wosa.
Bana mzae.
So Gen Z ni rahisi kukuangalia kwa macho kuliko wakati we.
Wakati wetu.
Gen Z anaweza kupoint kitole, anapoint mtu mkubwa amemliko na umri kuliko wakati wetu. Na ndio naona Gen Z wakati wetu hatujawahi fanya maandamano, si ndio? Maandamano ilikuwa watu wazee, si ndio?
Akina Matiba.
Akina Matiba, unaona?
Orengo na
Akina Orengo. Na lakini wakati huu mmeona movement ya Gen Z.
Hey, imemove. Imemove with the power.
Mpaka wanaingia
State House.
kwa parliament.
Kwa wanakula chakula.
Wanakula, wanavaa makauni, mpaka wanapepa ile nini ya, wanakalia kiti, wanakunywa pombe ya huko, wanasema chakula kina chumvi.
Wanakuita
Walisema ina chumvi mingi.
We, Waswahili ni wanoma.
Acha niwafundisha kitu. Gen Z mlioko hapa, awe ni baba yako,
We.
awe si baba yako, bora ni mtu ambaye amekupita umri, usimnyoshee kitole kama unataka kuishi maisha mazuri na ya baraka. Hata kama amekukosea, usimnyoshe kitole, anajua kukuliko. Unajua ndio Gen Z wana akili ya huko mbele, wana akili, lakini akili walio nayo inahitaji wazee ili waipangilie ilete mazao, kwa sababu mbio wako nayo inaweza haribu kila kitu. Na ndio sababu unaona government inakuja Kenya itakuwa na Gen Z wengi, watakuwa wanaenda kwa bunge, hosa hosa hosa. So watu watakuwa wanaangalia, na huyu mlimletaje huku?
Anafanya nini huyu?
Atafuka taratibu za bunge.
Kama soko.
Atakuwa anafukuzwa kila siku, enda faa hivi.
Kama Sonko. Anavaa magunia
Sonko aliingia huko kama Gen Z.
akatoka.
Na mapolingo, kila kitu, amevaa kila kitu.
Akatimuliwa.
Akatimuliwa. Na naambieni, government yenye inakuja, Gen Z watawekwa kwa government. Watakuwa kwa kasi kubwa kubwa. Lakini shida kuongoza ndio itakuwa shida. Mtakuja kuniambia hapa siku moja.
Na I think that's why nilisema hatuwezi wa promise kwamba kutakuwa sawa, kunaweza kuwa hata worse. Juu hao wakiingia hawana akili ya kuongoza vizuri.
Ukweli kutakuwa na shida, nawaambieni. Amepewa ndio, lakini mambo yenye atakuwa anafanya tena tu nyinyi wa Kenya wenyewe, Gen Z wengine wakiwa ndani wanasema leo mmetutesa sana, mmetufanyia nini hii? Mmetuwekea mtu hawezi tuongoza. Si mlisema? Si mlisema? Ukisikia msemo unasema palipo wazee.
Hapaharibiki jambo.
Paharibiki jambo.
Mimi nawaambieni mpaka leo hii vile nimesimama hapa, kuna mambo mamangu akiniambia natii. Baba yuko, mama ndio yuko. Natii kabisa. Akiniambia fanya hivi, naangalia, naangalia, nasema hili sinifanye, kwa sababu hata nifanye nikose kufanya haijakaa vizuri. Lakini nikifanya ni mzuri kwa sababu inaleta utiifu. Mama anafurahia pia. Wakati wetu tunatumwa mara ngapi unaenda? Unatumwa kwa tuka, tena unarudi wanakuambia na kwa tuka ni mbali. Na sisi matuka iko tu karibu.
Unaona
Unatuma kamdodo, mtoto badala aende kwa tuka, anakuambia umenituma mara nyingi sana. Tumako fulani. Kwetu ungesema unatumwa, alafu unarusha kwa mwingine na sutumeko huyu. Maybe utakula viboko, alafu utakula chakula siku mzima. Na lazima utaenda na unyimwe chakula.
mzee alikuanga guka yangu alikuanga anatema mate. Namwambia iishe kama hujafika hapa. Na hiyo ni mbali.
Yeah.
Wewe hujui utakimbia kama nini.
Unatumwa kwa tuka, ona ni mbio tu. Tena unarudi.
Hata uongee na mtu.
Saa hii nakutananga na watoto. Saa hii mpaka hata anaenda kwa tuka anasahau. Unakutana watoto leo wanaenda shuleni na ulizanga mtu, au wanaenda shule ya nani? Bwana ni saa 1:30.
Na hana haraka.
Tena si tutoko wakubwa wakubwa tu. Tena anatembea tu pole pole akipiga story. Jamani. Wafike mahali wasimame kidogo. Unainua mkono.
Nasema watoto hii generation sasa ni ngumu.
True.
Hasa unajua hata waoni, yani wakiona mkubwa waoni kama ni mtu mkubwa, wanaona ni same tu bana.
Yeah.
Sisi tuko tu sawa bana.
Gen Z. Ruto must go. Ruto must go. Mimi nauliza akienda mwana Gen Z mtaleta aongoze taifa. Unafikiria kuongoza taifa ni mchezo?
True. Ni ngumu.
Hey, my friend. Na ndio sababu watu wanaoongoza taifa ni vyema kutafuta watu ambao wamekuweko kitambo, wanaelewa misingi bila kulienda. Chukueni Gen Z mweke leo Kenya.
Kenya itapinduka.
Mtasukumwa. So unajua Gen Z mkileta mchezo ni viboko. Utapigwa. Ndio tunakubali kwamba wana akili mzuri ambayo ikifanyiwa adjustment vizuri taifa litaenda mbali kabisa. Wa adjust tu kidogo. Ndio sababu tukiona Gen Z wakija kanisani, kongole Gen Z mlioko hapa. Shikeni Mungu. Hakuna raha nje. Tafuta ni nani mnatembea na yeye anakufundisha nini. Msichana wangu Dekilako hapa. Siku moja wanaongea na mama yake, mimi nasikia tu. Akasema, mama, kweli sisi hata hatujui kwa sababu sisi kizazi hiki chetu ya Gen Z maombi ni noma. Ni nani ataombea watoto wetu? Ulisema mama kusema. Mimi nasikia tu najifanya hapo sisikii. Ukweli. Mtoto, that's a point. Anasema hii wakati wetu sisi watu wa maombi. Lakini sasa maswali yanayo, nani atakuwa anaombea watoto wao? Ni nani?
Mungu atusaidie. Gen Z, shikeni Mungu. Watoto wetu walioko hapa tunawatarajia muwe watumishi. Mtu asikwambia tukiwa mchungaji hatutaishi maskini. Nani? Enda kwa Biblia, watu ambao wametumika, matajiri. Wewe usinione saa hii tu vile niko hapa hivi alafu ukasema kama hii ndio upasta we. Kuna siku utatamani maisha yangu. I'm telling you. Saa hii unaweza tu dharau. Unajua mpaka kuna watoto wengi wa wachungaji.
Wanakataa.
Hawatakangi huyo mambo ati babangu ni mchungaji. True. Na ndio kata kwenye shule wakisema kila mtoto asema anataka kuwa nani, huwezi sikia mchungaji. Hakuna mambo pastor.
Akisema pastor watamcheka.
Sema Samueli.
Asili hapo umesema ukweli. Jana niliona Owuor jana.
Uliona?
Owuor Kangemi juu. Kutumika ni mzuri.
Kutumika ni kuzuri, eh? True. Hallelujah. True. Angalia heshima ambayo anapewa duniani.
Bwana, jam ilikuweko jam.
Alafu wale wanatuambia rais peke yake ni analeta jam, hata watumishi wanaleta jam kwa barabara.
Yes, amen.
Allah. My friend, mimi husema hivi, haheri uwe tajiri ambaye ni mtumishi wa Mungu kuliko kuwa tajiri ambaye hauna Mungu.
Hallelujah.
Jikiteni kwa Mungu. Kumtumikia Mungu ni baraka ya milele. Una privilege, umebarikiwa wewe ambaye unamtumikia Bwana aliye hai. Endo angalia matajiri leo wenye hawamtumikii Mungu. Ana pressure, ana sijui nini, ana sijui nini, alipata ukimwi, halali, kitanda ni kubwa, nyumba ina rumu nyingi, bibi analala rumu hii, mwingine analala rumu ya pande hii.
Halali vizuri. Kuna chakula hakuli.
Ana stress chungu nzima, gari lingine limepata ajali limepondeka, halali. Biashara pande hii wameipa nyingi sana, sasa unajiuliza kutakuwaje? Na wewe unalala tu usingizi kama mtoto. Tumikieni Mungu. Kaeni pande ya Mungu. Mtu asiwahi kuambia kumtumikia Mungu ni hasara. Ni uongo kabisa. Kumtumikia Mungu kuna faida. Mungu anakuheshimisha. Na acha nikwambie, Mungu akisema anataka kukutambulisha duniani, my friend, hata wewe mwenyewe utajiogopa. Benji boy. Benji boy yuko. Wakisema shuleni unataka kuwa nani? Unasema cha kwanza nataka kuwa nabii wa Mungu ambaye nitatangaza habari za Mungu duniani. Alafu mambo mengine yanifuate sasa. Yeah.
Kama ni rubani, rubani ambaye ni nabii wa Mungu.
Kama ni rubani ambaye ni nabii wa Mungu, nakuwa nimesha scan ndege vile itatembea, najua hii hakuna ajali, itaenda salama. Itakuwaje bahati na kitu kizuri wakati driver mmepanda Disemba mnaenda Kakamega, driver aliomba akaongea kwa lugha akanena akatabiri, ukaingia kwa gari anaendesha, unasikia la brakoso brakataya leke brakata kapate.
Yes.
Hala, unajua uko mahali pako safe.
Hey, hiyo ni mzuri. Unaweza safiri kila siku.
Wewe unapanda basi, jamaa anatoa sigara,
Alafu unafurahi.
halafu umefurahi humo ndani unasema uko safe. Wapi yako safe?
Ai.
Ala,
Ehe.
ni furaha gani rais ambaye tumempata ama anachakuliwa, anaenda makotini, anamwambia Mungu nini cha kufanya, tufanye nini, tufanye nini hapa? Ni bahati, ni baraka ya milele hiyo. Ni taifa lililobarikiwa. Kenya sasa tuna freedom kuliko mataifa mengi. Endeni Tanzania kuja kuanga na maandamano, si ndio? Endeni muone vile wanaongozwa leo.
Na wamenyamaza.
Ukifanya nyokonyoko ndani.
Hata Uganda ni kama hata Bobi Wine ameshikwa.
Yeah. Mtu akijaribu kuinua kichwa, unaona vile Gachagua amekuwa akitembea, angekuwa ako ndani saa hii anaosea jela. Halafu bado Kenya mnasema bwana Kenya tunateswa. My friend, kama kuna nchi tuna uhuru, Kenya.
Kenya.
Hata Gwambo akikufia kwa jela.
Si kisa message hata leo hii hajawahi
Sikia, hata haonekani. Lakini Tanzania Mungu anakuja huko. Si mbali sana, kuna mabadiliko makubwa Tanzania. Haleluya. Ni wenzetu wanapitia sana. Pastor akiinua kakichwa mnapikwa na maskari pata kama hii, mnatolewa ndani. Mnatupiwa tear gas kwa kanisa. Nataka kujua hiyo. Kanisa taifa linaloongozwa na mtu wa Mungu lina baraka. Na mimi natabiri kwa jina la Yesu. Unaona this year rais wetu atakubalika sehemu nyingi ambazo hakuwa anakubalika. Na kwa sababu ya hiyo, na anatuongoza sisi, na sisi tunapokea neema hiyo hiyo, tutakubalika sehemu nyingi ambazo hatukuwa tunakubalika kwa jina la Yesu. Na kuna sehemu nyingi utaingia round hii. This year utaingia mahali ambapo hujawahi ingia.
Amen.
Unaoneanga tu kwa umbali, unasema huku kunaingiwa na wenyewe. Wakipigia watu saluti na wewe utakuwa unapigiwa saluti ukiingia. Tumesema huu mwaka ni prophetically true. Kuna viti zingine utaketi, unakaa kwa hicho kiti unazunguka hivi, unazunguka hivi, alafu unasema ni mimi kweli? Ni mimi? Kuna hoteli kama kina Norfolk, hoteli kubwa kubwa kina Hilton. Kuna watu hata unaotanga tu ni ndoto unaotanga. Ndio umeenda hotelini. Unaingia kwa hiyo hoteli mpaka unaangalia watu wasio wamekuona ukiingia. Unaangalia kama kuna mtu anakujua, unaangalia alafu unaingia humo ndani, alafu tena ukitoka utaheshimishwa na Bwana kwa jina la Yesu. Na kuna watu hapa this year, hizo hoteli nazitaja, utaketi ndani. Utapelekwa na itakuwa tu kama kandoto, ninaota ndoto. Yaani ile lift unaingia unasema hii sijawahi ingia.
Inaitwa 5 star.
Yeah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha ni yetu. Dunia yetu ni nzuri. Haleluya. Wakati wetu ni bora zaidi.
Bado itishi menu.
Allah. Na kila tu nitakushauri ni moja. Ukiingia kwa hizo hoteli, changamoto inakuanga moja. Nikaona mtumishi mmoja alikuwa tunashiriki naye Kangemi, kapelekwa na mchungaji mmoja, wakaenda akiwa na marafiki zake, wakaenda kwa hoteli. Ilikuwa ile ya Norfolk Hotel. So wakaitisha vitu. Alafu yeye aliposikia wakiitisha kuna chai inaitwa cappuccino. Na yeye pia akaitisha cappuccino. Wacha aletewe kwa meza. Wacha akaweke kwa mdomo. Karibu atapike yote. Na iwezi rudishwa. Na unajua ina bei. Yaani hiyo imeenda hasara. Wewe sikunywa, ina wenyewe. So Mungu akujalie pia hekima. Ukitembea na wakubwa. Haleluya. Baada kuna watu watakalia hizo hoteli this year. Na ukikalia na wewe usinyamaze, kuja utuambie mimi imeshatendeka. Haleluya. Utaitwa na watu. Tuna mkutano huku na wewe ndio unafaa utuletee hekima ya kuleta solution. Haleluya. Kama ni ndoa, unaenda kuleta solution. Mnaketi wapi? Hilton Hotel.
Amen.
Kila wanakula na wewe unakula. Sana pia ukikula huko unakula kitajiri, si ndio? Anza kutembea kama ilifungwa ngwa.
Kuna Serena.
Ingine ikaanga hapa Westland. Si ndio? Inaitwaje Westland?
Usikunywe maji ya kunawa.
Unakuwa na akili mzuri. Ukweli Mati amesema mambo hapa. Serena Hotel.
Nova, Stanley.
Niliona mwingine aliletewa serviette akakula.
By the way, ukitembea na by the way, huu mwaka hoja tupatilika kidogo. Hata anza kukula kitajiri tajiri.
Hata mimi nimesema hivyo.
Acha kukula ukali mingi mpaka tu kama maskini.
Unajua mama kama sinasema ukweli, wakati tunaanza wakati tumekuwa kwa hii room, watu walikuwa wanakula vizuri vizuri. Siku hizi unaona wanakula kitajiri kiheshima. Ukweli hapa hapa tukiwa kwa hii room hapa hivi, mkate ikinunuliwa mkesha.
Mkesha. Hata kuna wengine hawakuwa tunapikia.
Alafu ya mtu anakula kweli kweli.
Jana ndio
Wengine hata wasaulike aisuru. Lakini saa hii sasa tuko
At least tuko vizuri.
yeah.
Hata kwa nyumba watoto wanataka kukula, wewe unajisabu shauri yako.
Yeah.
Juu mtu hana haja na food.
Na pia kwa upgrade, anza unaenda kwa hoteli kangufu ngufu. Wacha kukuamilia, kwa nimesema huu mwaka hela ziko za nyingi. Upgrade.
Hata ukishindwa kufika mbali, enda hata akina hata njaa kunywa kahawa.
Unajua hata ukienda hapo alafu unasema kwa jina la Yesu, nimekaa hapa kimiujiza. Unaenda unanunua kikombe moja cha chai. Unakaa hapo kipro simu pole pole.
Kikombe
Una prophesy mambo ukiwa pale. Unanipata kweli? Kikombe moja cha chai unatulia pale.
250.
Ukimaliza unaongeza kingine.
Napeana 500.
Alafu unapeana 500 unatoka. Pia tu wanakuambia 500 unastuka. 500. Hii ni pesa kidogo sana. Nilikuwa nafikiria ni zaidi.
Ai.
Unajua by the way tumejilimit. Kuna watu ambao wamenunua vitu kwa namna ya imani. Unaenda kwenye vitu za bei. Unaangalia, unaangalia. Unajua obvious, wenye tuka wakisha kuona unaingia pale. Huyu ni mtu wa nguvu sana. Huyu ni mtu mwenye anaingia hapa si wa kawaida. Unaenda unaangalia hii mnauzaje? Anakuambia bei, unasema kuna kwingine wanauza pesa nyingi, kwani yenu mnauza very cheap. Kwingine wanauza pesa nyingi sana. Hii yenu ni cheap sana. Okay. Na hii?
Ui.
Okay. Nyinyi mnauza vizuri. Mwisho wa siku naambia narudi. Angalieni sura, narudi. Mwezi huu tu mtaniona hapa. Na kweli Mungu anatenda miujiza, unafanyaje? Unarudi. Sasa jaribu kuishi kimiujiza, supernaturally, mkono wa Bwana ufanye kazi. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Sizoe chafua pekee.
Kila saa chafua. Mandazi inakatwa alafu inachafuliwa na supu ya maharagwe. Inachafuliwa, inachafuliwa, inakuwa. Unabadilisha tayari, si ndio? Kwa kila kitoko uko nacho, Mungu ataleta, si ndio?
Hiyo ndio nilikuwa naambia msichana wangu tukiwa tao, njaa ilikuwa imeniuma sana.
Haleluya.
Kaniambia, mama, unataka kukula? Nikamwambia mimi nataka kula. Kaniambia haya tuangalie hoteli uingie. Nikaona hoteli nyingine nikamwambia tuingie hapa. Nikamuuliza tuingie? Akasema ingia. Sasa kwenda naletewa hiyo ndio menu. Naanza kuangalia na ngojea yeye aseme tutakula nini. Na yeye anangoja mimi nise. So nikaona ai, wacha nijichoche raundi sikunywi leo chai. Wacha nijichoche, nikaitisha chipo kuku. Wakaleta kai, nikasoma nikaona kumbe ni pesa kidogo. Nikawa namwambia sasa nimejifundisha hata kama hii yangu kidogo nasema nikiingia town naingia hoteli nakula kitu poa.
Amen.
Ni hesabu.
Tufikia pale kwa leo, taendelea na somo letu.
Lakini
Tutakuwa tunachambua na kufanya study ya neno Roho kwa makini, kwa sensitive, pokea mambo ya Mungu. Tusimame.
hataki kuchukua kikombe. 50 bob.